Mara baada ya mchezo kumalizika na Dar City kufanikiwa kuondoka na ushindi katika mchezo wake wa kwanza, hatimaye hapa nje tumempata Jaivah Striker. Awe Jaivah,
Awe. Bahati shangoma sasa matave.
mara mmefanikiwa kuondoka na ushindi. Hii consistency ya kila siku Dar City kupata ushindi kwako Jaivah, unahisi inatokana na nini hasa?
Hii nadhani inatokana kwanza na uwekezaji wenyewe. Mzenji anafanya kitu kikubwa sana kwa sababu anawapa motisha hata wachezaji, lakini pia kocha ni mzuri. Umeona, ama niseme makocha ni wazuri. Ina maana usajili pia hapo utakuwa ni mzuri kwa sababu makocha wazuri wanajua wachezaji gani ni wazuri zaidi. Na nadhani nimeona kama matokeo ya leo ni burudani tu. Leo kama wamekuja kufanya warm up tu kiukweli. Sababu kipindi cha kwanza tu watu wana danki na vitu kama hivyo. Nadhani umeona pale mpaka tunamaliza, na maana Dar City inaongoza kwa pointi ngapi? 52. Si ndio? Kwa hiyo nadhani ni jambo kubwa sana hili ambalo linafanyika, hasa Mzenji anavyo leta taswira mpya. Mimi nadhani naweza kusema ni taswira mpya kwenye basketball Tanzania. Uwekezaji huu ni uwekezaji ambao sidhani kama ulisha kufanyika. Na nadhani hawa ni mambo makubwa na makubwa yanakuja zaidi. Dar City watazidi kuonyesha mambo makubwa sana.
Unahisi ile kiu ya mashabiki wa basketball hapa nchini inaenda kumalizwa kabisa na Dar City kuelekea huko kimataifa na kufanya vizuri?
Nakwambia haiwezi kumalizwa kwa sababu mashabiki wanataka taji baada ya taji baada ya taji. Kwa hiyo Dar City wanaenda kuanzisha kidogo kuelekea katika kumaliza kiu ya Watanzania. Na nina imani kabisa Dar City inafanya vizuri sana.
Nimekuona katika michezo kadhaa ambayo Dar City anacheza na yeye nakuona pale uwanjani. Utofauti ambao uliona kutokana katika tournament ile na hii ni ipi hasa?
Ilala.
Nini unasema?
Bwana, nakuona hapa na Jaivah.
Unaniona tupo.
Mupo pamoja, yes. Mlikuwa mnazungumza mwanzoni pale Chidi.
Tulikuwa tunazungumza.
Hasa ulikuwa unazungumza naye nini sana Jaivah?
Sasa nini?
Jaivah.
Mambo binafsi.
Mambo binafsi, lakini mambo ya Dar City tumeondoka.
Ndio
Sisi ndio watu wabaya kabisa.
Dar City, Dar City.
Pointi 52 si mchezo.
Mambo binafsi.
Yeah.
Jaivah, mara baada ya mchezo kumalizika, kesho Dar City inashuka tena uwanjani.
Ndio.
Matumaini yako vipi katika mchezo wapo kesho?
Bwana, kesho najua game itakuwa tough. Yeah, game itakuwa tough lakini tumejipanga. Si ndio? Nadhani mnajua timu limetoka Uganda, wao nao wanafanya vizuri, lakini kesho tupo hapa, kazi ipo.
Kesho kazi itakuwepo. Kazi itakuwepo.
Ilipo Dar City Jaivah unamkuta.
Yupo hapo.
Bwana, yuko wapi hapa leo sijamuona?
Bwana Aba yupo anafanya vitu vingine tena vya kifamilia na mambo mengine, lakini nimekuja kumwakilisha, kesho atakuwepo hapa.
Kesho atakuwepo pia.
Amina.
Una kipi cha kuambia mashabiki wenzako wa Dar City?
Bwana, ni ushindi tu, hakuna kingine. Awe.
Saluti.
Bawe.
Okay, shukrani sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.